Katika kuhakikisha watumishi wa umma wanaepukana na matapeli, mfuko wa PSSSF umekuja na mfumo wa watumishi hao kufuatilia taarifa zao kiganjani, ikiwemo kubadilisha baadhi ya taarifa wao wenyewe. Meneja wa mfuko wa jamii kwa watumishi wa umma PSSSF Rajab Kinande, ambaye anasimamia mikoa mitatu ya kanda ya Ziwa, amesema wanawafundisha wanachama wao jinsi ya kutumia TEHAMA katika kupata taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa za michango na mafao. Kinande ameongeza kuwa mfumo huo utakuwa msaada kwa baadhi ya wanachama walio maeneo ya mbali na utapunguza matapeli kwa sababu taarifa zote mwanachama atakuwa anazipata kupitia simu yake.
Nasimamia mikoa mitatu, mkoa wa Mara, Mwanza na Simiyu. Tupo hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanachama wetu, huduma ambayo imejikita kuwafundisha wanachama jinsi ya kutumia TEHAMA katika kupata taarifa mbalimbali, ikiwemo taarifa za michango, taarifa za mafao na kama mwanachama anataka kubadilisha taarifa katika taarifa ambazo katika mfuko tunazo. Mfuko kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 tumepunguza kama sio kusitisha matumizi ya nyaraka ngumu. Sasa hivi nataka mwanachama akiwa anataka mahitaji yoyote, aidha anataka kuangalia michango yake, anataka kubadilisha taarifa zake katika mfumo, labda inawezekana wakati anaajiriwa alikuwa hajaolewa, ameolewa, wakati anaajiriwa kuwa na watoto, amepata watoto. Badala ya kuja sasa katika mfuko kujaza karatasi, anaingia katika mfumo, anajaza, inaenda kwa mwajiri wake, mwajiri anajiridhisha. Baada ya hapo kwa mfumo wa TEHAMA mfuko unapata taarifa na sisi tunabadilisha taarifa mbalimbali. Lakini pia tulikuwa tunapata changamoto, kuna wanachama ambao wako maeneo ya mbali, labda mtu anaingiza ameomba mafao yake, mafao kama ya uzazi ambayo ana muda miezi 3, anachelewa kupata kwa sababu kubwa ni kwamba maafisa utumishi wanasubiri mpaka zipatikane fomu za kutosha. Lakini sasa hivi mwanachama mwenyewe katika simu yake anachokifanya ni kuziskani taarifa mbalimbali, anaziingiza katika simu, then inaenda kwa afisa utumishi wake, zinakuja katika mfuko. Na uzuri wa TEHAMA hii ni kwamba katika kila hatua mwanachama anapata taarifa. Yeye akishamaliza kujaza, akisha save, inaenda kwa mwajiri. Mwajiri akimaliza inakuja kwetu. Lakini wakati inakuja pia mwanachama anapata ujumbe kwamba sasa hivi dai lako lipo kwa meneja wa kanda. Baada ya muda anaambiwa dai lako lipo kwa wachakata mafao. Baada ya muda lipo kwa maafisa mafao. Baada ya muda limeenda uhasibu na limelipwa. Kwa hiyo nafikiri itatusaidia kwanza hata katika kupunguza matapeli, kwa sababu wanachama wengi walikuwa wanaona ili ajue amelipwa, analipwa lini, anapiga simu. Sasa si kila mtu anakuwa mtu mwema, lakini kwa sasa hivi hana sababu mwanachama kupiga simu kwa sababu taarifa zote anazipata. Na kwetu sisi tunatoa wito kwa washiriki hao wa TAPSEA, kwa sababu leo tupo katika mkutano wa 11 wa kitaaluma makatibu muhtasi Tanzania, ambapo kuna wahudhuriaji zaidi ya 3,000. Matarajio yetu kwanza hao 3,000 wote tuwaingiza katika mfumo, lakini pia kwa wananchi ambao wapo mikoa ya jirani na ambao eneo la Mwanza wafike katika viwanja vya CCM Kirumba, kwa sababu tupo na, kama tunatembea na ofisi, kwa sababu kila kitu tunakipata. Mtu akitaka kuona michango yake tunamuelekeza, na pia tunawaambia mtu akishapata elimu basi nawe aende kuwasaidia na wenzao kupata taarifa. Kwa hiyo sisi tunaona ni mapinduzi makubwa sana, na nasubutu kusema hakuna mfuko wa Tanzania ambao unafanya kitu kama hicho, na ni matarajio yetu kama wanachama wengi watajisajili ndani ya muda mfupi, wanachama watakuwa wamelipwa.